Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jumuiya ya kimataifa yataka viongozi wa kijeshi Sudan kufanya mazungumzo na upinzani haraka. Taharuki zajitokeza Hong Kong baada ya maelfu ya watu kupinga mswada wa sheria utakaoruhusu wahalifu kuhamishiwa bara China kuhukumiwa. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo, ikiwa leo ni Juni 17 mwaka huu wa 2019. Jumuiya ya kimataifa inatoa wito kwa viongozi wa kijeshi wa Sudan kuanza mazungumzo na upinzani juu ya kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia, huku viongozi wa kijeshi wakitoa wito kwa pande zote kurudi kwenye meza ya mazungumzo bila masharti yoyote. Mwishoni mwa wiki, katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu, wawakilishi wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya waliungana na mjumbe wa Umoja wa Afrika na Marekani waliokuwa Khartoum kuhimiza pande zote kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Abdu Shakur Abud ametuandalia ripoti juu ya juhudi za kutafuta suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Sudan.
Katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alikuwa miongoni mwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa kutembelea Khartoum, akiwa huko jana kwa ziara siku moja na kukutana na wakuu wa kijeshi na wajumbe wa vyama kisiasa na vuguvugu la uhuru na mabadiliko linalopigania utawala wa kiraia kuongoza kipindi cha mpito kuelekea demokrasia huko Sudan. Kiongozi wa chama cha Sudan Democratic Unionist Ahmed Seral Khatim anasema Ghaita alikuwa na ujumbe wa wazi wa kuzitaka pande zote kutanzua mzozo wao kwa pamoja.
الأمين العام تحدث بصورة واضحة جدا إنه هم جاي.
Wao kama Umoja wa Nchi za Kiarabu wanataka kuwaona wa Sudan wakitanzua mzozo wao wenyewe. Inatubidi kuhakikisha vyama vyetu vya kisiasa vipo pamoja na jeshi letu na nguvu za kiraia ziko pamoja. Umoja wetu ndiyo njia salama ya kujikomboa kutoka mzozo huu.
Haifahamiki lini mazungumzo yatakapoanza tena, lakini ujumbe wa Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya unafanya kazi kwa pamoja kuweza kurudisha pande zote kwenye meza ya mazungumzo. Wakati huo huo, naibu mwenyekiti wa baraza la kijeshi na kamanda wa kikosi cha dharura cha Sudan RST, Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Daglo alihutubia mkutano wa hadhara katika kijiji kaskazini mwa mji mkuu wa Khartoum jana mchana, akidai kwamba wanajeshi hawakuzuia mazungumzo na ni wale wa upande mwingine. Na baadaye jioni akahutubia ndani ya ukumbi mjini Khartoum, watu wanaonekana kuwa ni wafuasi wa jeshi wakiimba na kuliunga mkono jeshi. Katika mkutano huo, Daglo anayetuhumiwa kwa kutenda mateso huko Darfur alitoa wito wa mazungumzo bila masharti yoyote.
Hivi sasa kuna mabadiliko hata katika maisha ya kijamii, na hivi sasa hali ni tulivu kabisa. Ninatoa wito kwa kila mtu, hebu tuketi chini na tukubaliane juu ya kile kilicho kizuri kwa kila mtu. Hakuna mtu alazimishe maoni yake, sio baraza la kijeshi wala mtu mwingine yeyote yule. Sote tunafanya kazi kwa ajili ya Sudani.
Vilevile kiongozi huyo alisema kwamba wanafanya kazi kuwafikisha mahakamani waliohusika na mauaji wakati wa kutawanya waandamanaji waliokuwa wameweka kambi mbele ya makao makuu ya jeshi hapo Juni 3, akiapa kwamba atahakikisha wanahukumiwa kifo kulingana na sheria. Hayo yakiendelea, kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir alionekana kwa mara ya kwanza hadharani hapo jana tangu kuondolewa madarakani April 11 kufuatia maandamano ya karibu wiki 16, akipelekwa chini ya ulinzi mkali hadi ofisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka Aladin Dafala. Na akizungumza na waandishi wa habari baadaye amesema Bashir alikuwa ofisini mwake kusomewa mashtaka ya ulaji rushwa, kupatikana na fedha za kigeni na kupokea zawadi kinyume cha sheria. Hata hivyo, Dafala hakusema lini kesi ya Omar al-Bashir itaanza kusikilizwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud kwa ufuatiliaji mzuri. Basi mtazamaji, tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu mazungumzo hayo katika siku za usoni na tutakupasha katika matangazo yetu mengine ya Duniani Leo.
Hali ya taharuki bado inaendelea kujitokeza Hong Kong baada ya maelfu ya watu kuandamana tena Jumapili kupinga mswada wa sheria utakaoruhusu wahalifu kuhamishiwa hadi China bara kuhukumiwa. Na wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema Rais Donald Trump anatarajiwa kuzungumza juu ya maandamano hayo na mwenzake Xi Jinping watakapokutana katika mkutano wa G20 utakaofanyika Japan. Harrison Kamau anasoma taarifa zaidi.
Huko Hong Kong kwenyewe, mwanaharakati mkuu wa demokrasia Joshua Wong ameachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo cha karibu wiki 5 kwa kukaidi amri ya mahakama. Mwanaharakati huyo ameahidi kuungana na maandamano kudai kujiuzulu kwa mkuu wa utawala wa kisiwa hicho aliyeteuliwa na China, Carrie Lam.
Millions of Hong Kong people.
Mamilioni ya wa Hong Kong wameandamana kuonyesha ari na heshima yao ya kumtaka Carrie Lam kufutilia mbali mswada wa kuhamisha watu hadi China. Tutaendelea kusisitiza matakwa yetu kwa hatua za kutoheshimu utawala wa sheria na kuifahamisha jumuiya ya kimataifa kwamba wa Hong Kong hawatanyamaza kimya kutokana na ukandamizaji wa Rais Xi na Carrie Lam.
Kuachiliwa kwake kunatokea siku moja tu baada ya maandamano makubwa kushuhudiwa katika jiji hilo kuu la biashara la Asia, ambapo waandamanaji wakivaa nguo nyeusi walidai kufutiliwa kabisa mswada utakaoruhusu wakuu wa usalama kuhamisha mtu yoyote atakayetuhumiwa kwa uhalifu hadi Beijing kufunguliwa mashtaka.
Marched through Hong Kong on Sunday, calling for the city's embattled leader Carrie Lam to step down, just a day after she indefinitely delayed a controversial extradition bill. It was a dramatic retreat, but protesters say it's not enough. White ribbons and flowers appeared among the sea of placards.
Maandamano yaliendelea licha ya mtawala mkuu Lam mapema kupendekeza kusitisha mjadala wa mswada huo hadi baadaye na kuomba radhi kutoka kwa wakazi wa jiji lake kutokana na jinsi alivyokabiliana na waandamanaji na mswada huo.
I feel deep sorrow and regret.
Nina usikitifu mkubwa na ninaomba radhi kutokana na kasoro katika kazi zetu na vitengo vingine vilivyozusha utata na ugomvi katika jamii yetu. Kufuatia kipindi cha utulivu na miaka miwili iliyopita, tutafuata njia ya umakini na unyenyekevu na kukabili ukosoaji na kufanya marekebisho mazuri.
Wang mwenye umri wa miaka 22 aliongoza maandamano mashuhuri ya mwaka wa 2014 kwa siku 79 yaliyojulikana kama maandamano ya mwavuli, na anasema kwamba mswada huo ikiwa hautafutiliwa mbali, basi maandamano yatakuwa makubwa hata zaidi hadi mabadiliko yapatikane. Harrison Kamau, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Mwanzilishi wa kampuni ya mawasiliano ya Huawei amesema kampuni hiyo kubwa ya China inayokumbwa na msukosuko itapunguza kiwango chake cha uzalishaji kwa muda wa miaka 2 ijayo, wakati inapambana na hatua za Marekani kutaka kuitenga kimataifa. Ren Zhengfei amesema Huawei itapunguza kiwango chake cha uzalishaji kwa kiasi cha dola bilioni 30. Kampuni hiyo ilipata zaidi ya dola bilioni 100 mwaka 2018. Ren aliyefananisha kampuni ya Huawei na ndege yenye hitilafu za kiufundi amesema anatarajia kampuni hiyo kurejelea makadirio yake ya uzalishaji ifikapo mwaka 2021. Huawei imeibuka kama kampuni muhimu katika mgogoro wa kibiashara kati ya Marekani na China ambao umepelekea nchi hizo mbili kuwekeana nyongeza ya ushuru wa mabilioni ya dola kwa bidhaa zao. Mke wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, Sara Netanyahu, amekiri makosa ya kutumia vibaya pesa za serikali na kuamriwa na mahakama kulipa dola 15,000. Netanyahu amekwepa kifungo gerezani baada ya kukubali makosa na kuingia makubaliano na mahakama. Ameshutumiwa kwa kutumia dola 100,000 pesa za serikali kununua chakula katika makao ya waziri mkuu bila kufuata kanuni zinazomzuia kufanya hivyo iwapo mpishi ameajiriwa nyumbani kwa waziri mkuu. Mawakili wanaomtetea walidai kwamba kesi hiyo ilikuwa ni njama ya kummaliza kisiasa mume wake. Katika makubaliano na mahakama, Netanyahu atalipa serikali dola 12,490 pamoja na faini ya dola 2,777. Huenda duru ya pili ya uchaguzi ikaandaliwa Guatemala, matokeo ya awali katika uchaguzi wa urais uliofanyika Jumapili yakionyesha kwamba hakuna mgombea anaweza kupata idadi kubwa ya kura zilizopigwa.
Aliyekuwa mke wa rais Sandra Torres anaongoza kwa asilimia 24, karibu nusu ya kura zikiwa zimehesabiwa. Mgombea mara nne wa urais Alejandro Giammattei anashikilia nafasi ya pili akiwa na asilimia 15 ya kura, akifuatiwa na mwandishi wa habari Edmond Mulet aliye na asilimia 12. Maafisa wa uchaguzi wamesema idadi kubwa ya wagombea wa urais inafanya shughuli ya kuhesabu kura kuchukua muda mrefu na kwamba matokeo rasmi yatatangazwa katika muda wa wiki 2 zijazo. Duru ya pili ya uchaguzi itaandaliwa Agosti 11. Rais wa sasa Jimmy Morales haruhusiwi kugombea muhula mwingine. Na waziri mkuu wa Libya anayetambuliwa kimataifa Fayez al-Sarraj amekataa kufanya mazungumzo na mpinzani wake Jenerali Khalifa Haftar, akisema hawezi kuwa mshirika wake katika mchakato wa kisiasa. Al-Sarraj amesema mara ya mwisho alikutana na Haftar mwezi Februari. Ilikuwa ni fursa kwa Haftar kujipanga na kutuma ndege kushambulia Tripoli kwa mabomu. Wanajeshi watiifu kwa Al-Sarraj na Jenerali Khalifa Haftar wamekuwa wakipigana nje ya mji mkuu wa Tripoli wakitaka udhibiti wake na kulazimisha maelfu ya raia kutoroka makwao kwa hofu ya mauaji. Al-Sarraj na Haftar wanaongoza serikali pinzani kusini mwa Libya. Wanagombania madaraka katika nchi ambayo imeshuhudia vita tangu kupinduliwa na kuuawa kwa Muammar Gaddafi mwaka 2011.
Naam, ulikuwa unatazama habari za dunia kutoka sehemu mbalimbali duniani na unaendelea kuangalia kipindi hiki kutoka hapa moja kwa moja Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo inaelezwa kwamba kijana mmoja wa Saudi Arabia aliyekuwa na uwezekano wa kupata hukumu ya kifo kwa kushiriki katika maandamano yaliyoongozwa na Washia akiwa mtoto hatahukumiwa kifo. Murtaja Kureitis aliyekuwa na miaka 13 wakati alipokamatwa mwaka 2014, badala yake atatumia muda mrefu jela. Mahakama ya Saudi Arabia Jumapili ilimhukumu Kureiris miaka 12 jela, ikiwemo muda ambao tayari ametumikia jela. Kwa maana hiyo ataachiliwa mwaka 2022. Afisa wa Saudi Arabia amesema kijana huyo alitengeneza vilipuzi vya Molotov na kutumia katika mfululizo wa mashambulizi dhidi ya polisi na duka la madawa, ambapo pia alikuwa na bunduki baada ya kuandikishwa na kundi moja la kigaidi. Alikuwa na miaka 10 wakati wa baadhi ya shutuma za uhalifu zilizotolewa dhidi yake. Saudi Arabia imekuwa ikishutumiwa kwa kiasi kikubwa na makundi ya kutetea haki za binadamu tangu mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi Oktoba mwaka jana, pamoja na kuwafunga wanawake wanaotetea haki ambao bado wana kesi. Wananchi wa Haiti wameingia hofu kufuatia ghasia zilizozuka Jumapili baada ya maelfu ya watu kuingia mitaani kuandamana katika mji mkuu wa Port-au-Prince pamoja na Les Cayes, wakiendelea kudai kujiuzulu kwa Rais Jovenel Moise. Wanaharakati waliungana na makundi mengine kote katika miji kufikisha ujumbe wao kwa maafisa wa serikali wanaoshutumiwa kwa rushwa. Moise anashutumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za serikali zilizotokana na mshirika wa mafuta wa kampuni ya Petrocaribe ya Venezuela. Tuhuma hizo zilitolewa katika taarifa rasmi iliyokabidhiwa katika baraza la seneti la Haiti. Mapato ya mafuta ya dola bilioni 3.8 ambayo hayajulikani yalipo yalitarajiwa kutumika katika miradi ya miundombinu, elimu na programu za kijamii. Katika hotuba nyingine ya Juni 12, rais alikanusha shutuma hizo za kudai makampuni yake yametumia vibaya fedha kutoka Petrocaribe na kusema kuwa hatojiuzulu kamwe licha ya kwamba shutuma mbalimbali zinaendelea kumkabili. Naam. Basi shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi hivi leo katika Duniani Leo na habari zinazotujia hivi leo. Basi hivi sasa tukiwa tunaendelea na matangazo haya ni kwamba aliyekuwa rais wa Sudan afikishwa mahakamani. Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Idi Ligongo ambaye yuko tayari kabisa akipekua pekua habari mbalimbali za michezo kutoka chumba chetu cha habari ili aweze kutuarifu. Lakini taarifa nyingine ambayo tunaifuatilia kwa karibu kabisa kuhusu mzozo wa Hong Kong unaoendelea ambapo nchi hiyo sasa imegubikwa na maandamano. Naam, tutarejea baada ya tangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jumuiya ya kimataifa yataka viongozi wa kijeshi Sudan kufanya mazungumzo na upinzani haraka. Taharuki zajitokeza Hong Kong baada ya maelfu ya watu kupinga mswada wa sheria utakaoruhusu wahalifu kuhamishiwa bara China kuhukumiwa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Watumiaji na wauzaji wa nywele bandia bado wanatafakari na kutoa maoni yao kuhusu ongezeko la ushuru katika bidhaa hizo zinazotumiwa kwa wingi na wanawake nchini Tanzania. Haya yanajitokeza baada ya sekta mbalimbali za serikali kusoma bajeti zake za mwaka ujao wa fedha, ambapo nyingine zimekuwa na ongezeko au upungufu wa fedha. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ameangazia kuhusu kusudio la kuongeza ushuru wa nywele bandia na hapa anatuarifu.
Serikali imekusudia kufanya marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa sura ya 147 ili kuongeza ushuru kwenye bidhaa za nywele bandia zinazozalishwa nchini kwa asilimia 10 na zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi kwa asilimia 25 kwa lengo la kuongeza mapato ya serikali na kuchangia katika makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 33.
Waheshimiwa wabunge, hapo inabidi iongezeke hiyo kodi eh? Mheshimiwa Waziri unaungwa mkono, hebu rudia tena hapo.
Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza ushuru wa bidhaa wa asilimia 10 kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa ndani ya nchi na asilimia 25 kwenye nywele bandia zinazoagizwa kutoka nje ya nchi.
Idadi kubwa ya wanawake hapa Tanzania ndio watumiaji wa nywele hizi za bandia, na mjadala mkubwa umeibuka ya kuwa gharama za urembo huu zitaongezeka na kusababisha walio wengi kushindwa kumudu, lakini makali ya ongezeko hili likielezwa pia kuwagusa hata akina baba. Katika soko la Kariakoo, moja ya mitaa ambayo biashara kubwa ya nywele za bandia inafanyika hapa, nimezungumza na baadhi ya watumiaji na hata wafanyabiashara kupata maoni yao juu ya ongezeko hili la ushuru katika nywele bandia kwenye bajeti ya mwaka 2019 2020.
Itawaathiri kwa sababu watu washazoea kupendeza. Mtu mwingine hawezi kukaa bila weaving. Kwa mtu anataka avae weaving ndo apendeze, atoke hivyo. Umeona? Kwa hiyo itawaathiri watu kwa wavaaji.
Kwa nini nywele tu? Kwa nini isiwe urembo mwingine? Kwa nini isiwe kucha? Maanake mnavyo si nani? Ni vitu ambavyo haviozi. Kwa nini isiwe kucha? Kwa nini isiwe kitu kingine ikawa ni nywele? Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema sisi tunasikiliza wenyewe serikali. Kama ikiamua itapunguza sio kwa kiwango kikubwa sana, basi tutashukuru.
Serikali iangalie wasipandishe bei haraka haraka, kwa sababu kipindi chenyewe kimekuwa kigumu sana hiki cha mawigi, wateja wenyewe ni wachache, ushaelewa. Kwa hiyo hapa haijapandishwa bei, kuuza kwake pia ni mtihani. Ikipandishwa bei si ndio tutakimbiwa kabisa.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo linaanza mjadala kuhusu bajeti kuu ya mwaka 2019 2020, na moja ya majadiliano ambayo yanatarajiwa kuwa na kivutio kikubwa ni kuhusu ongezeko la tozo ya ushuru katika nywele bandia, ambapo imekuwa ikizua mjadala mwingi katika maeneo mbalimbali yakiwemo mitandao ya kijamii. Cha kusubiri ni kuona endapo bunge litaridhia matakwa hayo ya serikali ama litayakataa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Wanajeshi wa Mexico wameanza msako wa wahamiaji wanaoingia Mexico kupitia katika mpaka wake wa kusini na Guatemala, ikiwa ni mmoja wa utekelezaji wa makubaliano ya Mexico na Marekani kuhusu wahamiaji wanaoingia Marekani kupitia Mexico. Mkamiti Kibayasi amefuatilia habari hii na hapa anatueleza.
Wanajeshi wa Mexico wameonekana wakisimamisha magari kusini mwa mpaka wa Mexico na Guatemala, ikiwa ni katika kutimiza makubaliano yake na Marekani ya mpango mpya wa kukabiliana na wahamiaji wasio na vibali halali wanaosafiri kuelekea Marekani.
Ikumbukwe kwamba mwishoni mwa mwezi uliopita Rais Donald Trump alitangaza ataweka ushuru wa 5% kuanzia Juni 10 kwa bidhaa zinazotoka Mexico kuingia Marekani iwapo nchi hiyo isingekubaliana na mpango wa Trump wa kusitisha wahamiaji wasio na vibali halali wanaoingia Marekani kupitia mpaka wa Marekani na Mexico wakitokea nchi mbalimbali, hususan zile za katikati mwa bara la Amerika. Rais Trump alitangaza wiki iliyopita kuwa makubaliano yamefikiwa na alifuta ushuru huo aliyoutangaza hapo awali. Serikali ya Mexico iliahidi kupeleka wanajeshi 6,000 katika eneo lake la kusini la mpakani na Guatemala. Ijumaa, Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador alisema kwamba anatambua kuwa ulinzi haukuwa wa kutosha mpakani, hali iliyopelekea wahamiaji wengi kuvuka mpaka kirahisi. Rais huyo ameahidi kurekebisha hali hiyo. Obrador aliyechukua madaraka Disemba mwaka jana alisema tatizo la wahamiaji wengi limechochewa na ufisadi katika taasisi ya uhamiaji na kuongeza kuwa wafanyakazi zaidi ya 500 wamefukuzwa kazi kutokana na suala hilo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Madaktari nchini DRC wanafanya juhudi kubwa kufanikisha kampeni ya kupunguza idadi ya watu wanaotaabika na ugonjwa wa malale ambao umeenea katika maeneo kadhaa ya mito nchini humo. Sunday Shomari anaisoma taarifa kamili.
Katika mtaa wa Kimwenza wa mji mkuu wa DRC Kinshasa, magari ya kuhudumia wagonjwa yanapima zaidi ya watu 300 kwa siku kuhusu ugonjwa wa malale. Daktari mwandamizi Danilo Makala anasema athari zake ni mbaya sana.
C'est une maladie qui
Ni ugonjwa wenye athari mbaya sana, hasa katika mfumo wa ubongo. Wakati fulani wagonjwa wanaonyesha tabia ambazo watu wanafikiri ni kichaa.
Ugonjwa wa malale unasambazwa na mbung'o. Meneja wa mradi wa ugonjwa wa malale Dr. Eric Mwamba anasema inawafanya wavuvi kuwa hatarini.
Tous ces gens qui font la pêche.
Mbung'o anapenda kwenda mahali kwenye maji na kivuli. Vilevile wakazi wa Kinshasa wananunua chakula kutoka katika jimbo la Bandundu. Wakirudi huko wanaleta ugonjwa huo.
Katika nchi iliyo na asilimia 80 ya wagonjwa wanaojulikana, wale wanaoathirika wanaweza kuchelewa kuchukua hatua kwa sababu baadhi ya dalili za ugonjwa wa malale zinafanana sana na magonjwa mengine ya maeneo ya kitropiki.
Nilimleta mwanangu kupimwa nikifikiri ni ugonjwa wa malaria, kumbe ni ugonjwa wa malale.
Huyu mama anasema kwanza kabisa alipata ugonjwa huu miaka 20 iliyopita, lakini amekuwa na afya njema kwa sababu alipata matibabu mazuri. Jirani yake anasema ameona athari ya ugonjwa huo na ana furaha kujulikana na ugonjwa huu na kutibiwa.
Kwa namna yote ile, nina furaha kutambua ugonjwa huo wa malale. Nimeona athari zake, umeharibu maisha ya watu wengi sana.
Dr. Mwamba anasema matibabu bora na uchunguzi sahihi unamaanisha kuwa raia wachache wa Kongo watapata ugonjwa wa malale.
En 2013, on était à plus de 5000 cas.
Mwaka wa 2013 tulikuwa na kesi 5,000. Mwaka wa 2017 tulikuwa na kesi 1,100. Leo ni chini ya 650. Kwa hilo, shukrani ziende kwa Wizara ya Afya kwa juhudi zake ambazo zilisaidia washirika kukaa pamoja na kusaidia kuendelea kwa kiasi kikubwa kwa kazi za utafiti.
Ugonjwa wa malale upo katika majimbo 22 kati ya 26 ya Kongo. Dr. Mwamba anasema upimaji wa umma kama huu ni bora kwa kuzuia maambukizi.
Ni wakati wa kupata habari za michezo na sasa naungana na Idi Ligongo kutuarifu yanayojiri katika viwanja vya michezo. Eid, kuna yapi umetukusanyia leo?
Mary Mgawe, leo moja kwa moja tunaanza na kombe la dunia la wanawake ambapo timu ya taifa ya Marekani inaendelea na ubabe wake katika kombe la dunia la wanawake linalofanyika nchini Ufaransa, ambapo sasa linaongoza kundi kwa pointi 6 ikiwa na jumla ya magoli 19 ni baada ya kuifunga Chile magoli 3-0. Marekani ambayo ni bingwa mtetezi ilifanya mabadiliko makubwa katika kikosi chake na kuandikisha historia ya kumtumia kila mchezaji wake isipokuwa mlinda mlango wa akiba katika michezo miwili ya mwanzo iliyocheza. Licha ya kukosa nafasi ya kuandikisha hat-trick, nahodha wa timu hiyo Carli Lloyd aliendeleza umahiri wake wa kufumania nyavu na kuandikisha goli 2 mguuni mwake.
Katika kundi F, Marekani na Sweden zinasonga mbele. Michezo mingine mikali ya leo ni China dhidi ya Uhispania, ambapo mmojawapo lazima ashinde kusonga mbele, pamoja na mchezo wa Nigeria dhidi ya Ufaransa na Korea Kusini dhidi ya Norway, ambapo michezo hiyo itachezwa hapo baadaye. Tukielekea katika habari nyingine ni kwamba timu ya Qatar ambayo ni bingwa wa michuano ya Mashariki ya Kati ikiwa ni mwalikwa wa michuano ya Copa America ililazimisha sare ya goli 2-2 dhidi ya timu ya Paraguay. Qatar ambayo itakuwa mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2022 pamoja na Japan ni timu zilizoalikwa katika michuano hiyo ya mwaka huu inayofanyika nchini Brazil. Kwa matokeo hayo, Colombia inaongoza kundi B baada ya kuifunga Argentina goli 2-0 na Qatar na Paraguay sasa zina pointi moja kila mmoja. Katika mchezo mwingine wa michuano hiyo, Uruguay ilifanya maangamizi ya goli 4-0 dhidi ya timu ya Ecuador. Mchezo huo ulionekana kuwa mgumu kwa timu zote, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda mambo yalikuwa rahisi kwa Uruguay. Matokeo hayo yanaiweka Uruguay katika nafasi ya juu katika kundi C, ambapo baadaye leo hii Japan watakipiga na Chile na kupata msimamo wa kundi baada ya michezo ya mwisho. Zikiwa zimesalia siku chache kuanza kwa michuano ya mataifa ya Afrika nchini Misri, wenyeji wa michuano hiyo wanaendelea na maandalizi na kuweka miundombinu katika hali sawa, huku ulinzi ukiimarishwa. Mataifa 24 yatapambana nchini Misri, nchi ambayo inaandaa mashindano hayo toka ilipofanya hivyo kwa mara ya mwisho mwaka 2006 na hii ikiwa ni mara ya nne. Miundombinu iliyoboreshwa ni pamoja na ununuzi wa tiketi ambao pia utafanyika kwa njia ya mtandao pamoja na viwanja ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuchukua idadi ya chini ya watazamaji 20,000 kwa wakati mmoja. Viwanja sita vitatumika kwa mashindano hayo na itajumuisha miji minne kutokana na ukarabati kuanzia kupaka rangi, kuweka viti vipya na marekebisho ya sehemu za kuchezea umeigharimu Misri jumla ya dola za Kimarekani takriban milioni 3. Na habari nyingine ni kwamba mchezaji mwenye jina kubwa katika tenis na kupotea katika michuano kadhaa kutokana na upasuaji, Andy Murray amesema kwamba upasuaji aliofanyiwa umemfanya atambue zaidi mapenzi yake katika tenis. Murray ambaye sasa ana umri wa miaka 32 atashiriki katika mashindano ya wawili wawili akiwa na mchezaji kutoka Uhispania Feliciano Lopez katika michuano ya Queen's Club wiki hii. Tukamilishe basi habari hizi za michezo kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo, tuonane tena kesho mtazamaji.